Hey, was geht ab? Hey, au mko freshi eh? Nipeni mchongo wanangu. Hey, so leo nienda tu huku chini kiasi kutembea tembea, and then niliambia huku kuna watu wa aina mingi, kuna Wahindi, kuna Waafrika, kuna Wapakistan, kuna Wasomali, kuna nani wengine wako huku. Huku watu ni wengi. So kuna kitu, nishike kamera vizuri. Kuna kitu nime notice about Wasomali. Msomali ni ule mtu atakuja kwa country yako akomboe bed sita, akae hapo na familia yake, watoto karibu sita 10, Room moja tu amekaa na familia yake, amerelax. Wanafungua kiosk. Watoto yeye, bibi, watoto wake watano, wote ni saba. Anakaa tu kwa kiosk kwa country yako. And then anafungua biz ya kiosk kidogo kidogo, anafungua nini duka ingine anapanua kidogo kidogo. Msomali ako na supermarket. So kuna kitu nimenotice na hawa watu, hata kuja Germany ni same tu bado, wanapendana. Watu wanapendana. Unapataga Msomali akipata kitu kama kajob, anaitia Msomali mwenzake. Msomali akifungua restaurant anaandika Msomali mwenzake. Unaona mpaka kuna ile Somali dishes, lakini ukiingia hapo unapata ni Wasomali tupu ndio wako hapo. Juu ile love and unity, wanapendana, ile wanajua huyu ni mtu wetu, huyu nafaa nimsaidie, nisiposaidia huyu nitasaidia nani mwingine. Lakini kuna Wapakistan, Wapakistan nao pia wanapendana. Unapata Mpakistan amechukua Mpakistani mwenzake, wamekam wanafanya kazi pamoja, wanaipaka hapo kubwa na ni nyeusi. Hii ingekuwa Kenya ningeipiga mawe Saitan, but huku ni pet. Mwenyewe ndio ule pale ana smoke. So unapatanga kama tena ni Indians. Indians wanakuja, they take a shop, wanaweka business kama restaurant. Hii ni Indian restaurant, hii ni Indian shop, hii ni Pakistan shop. Ziko mingi huko Germany, unapatanga ziko mingi sana. Sasa kuja kwa Afrika. Hey. Afrika ni kama tulikosea wapi? Kuna Nigerian shop, kuna Kenyan shop, kuna Tanzanian shop. Unasema tu hizi maduka zote ziko tu African shop once. Si ati Nigeria nini na nini na nini. Unapatanga ile duka ni ya Wakenya, ile duka ni ya wa Nigeria inauza fufu na nini na nini, ile duka si ni ya nini. But kuna zile ukiingia, but ile food una get ni all in West Africa. Most African shop ukiingia food ni West African zote. Kuna food ni ya Wakenya hapo. The only thing iko hapo ya Wakenya tuseme tu ni plantain kidogo, but si Wakenya wote wanajua plantain. Kuna banana, no, not banana, na kuna plantain na kuna fish na kuna muhogo. Muhogo na viazi, hizo ni East African. Unaweza pata Kenya, unaweza pata place yoyote unataka, but ukiingia kwa hizo mashop mostly ni West Africans. So unapatanga hatuko united. Alafu unapata tena Mkenya akifungua duka yake wanasema, "Oh, huyu anauza vitu cheap, unaweza pata place fulani na kitu cheap. Oh, huyu ana vitu quality, unaweza pata place fulani na kitu quality." No, as long as you are African majuu, Kama ni Mwafrika Ulaya, make sure unapendana, una support mtu mwenzako. Kama kuna business unamsupport ile, unampatia ile boost, unaenda hapo una shop hapo, but usicomplain, unaambia mtu mwingine, "Ah, ule wa Bad Cannstatt ama ule wa Berlin ako very expensive, tuchukue huyu wa sijui wa wapi huko Stuttgart ako sawa." So kuna vile nimeona Wasomalia, Wasomalia wanapendana. Kwanza tu hata example tu na Africa pale Eastleigh, enda shuka ati shuka, enda duka ya Msomali uone hao watu wameendelea. Enda Nairobi, restaurants zote the best in Nairobi ni nani? Wasomali. Aya, sasa kuja Germany, restaurants zote ni nani? Wasomali. Zile restaurants zinauza Kenyan food ama African food ni Wasomali. Ziko on na Wasomali juu ile support wanapeana. So as an African man, learn from Somalis. Somalis ni Africans, but kuna vile wao kuanga wameendelea than sisi. Ngozi nyeusi nyeusi, unajua wao ni nyeusi but iko ile bougie. So make sure When you are in Germany, at least you are supporting your fellow African. Huku Germany wameendelea mpaka wameshinda wazungu wenyewe. Huku Germany Wasomali wameendelea kushinda wazungu wenyewe. Nyumba kubwa kubwa kama hizi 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 zote hapa ni Wasomali wanaishi ndani. Hii area yote ni Wasomali. Unaona hii area yote hii, hii yote hii wameendelea hata kushinda wazungu wenyewe. Hii area yote juu ya kupendana. Unapata nyumba, unaita Msomali mwenzako, mnaanza business, eh? Mnafanya pamoja biashara nini na nini. So huku kwote ni Wasomali, hii area yote ni Wasomali, hii yote hii kuanzia huku kwote. Ingawa unapata Abdi, lakini wanaongea Deutsch mzuri juu wamekaa huku sana, like waliingia huku wakiwa young, wengine wamelelewa huku, hata huwezi jua kama ni Msomali. Ndio tu akianza tu ile Abdi, hmm? Ndio unajua ah, kumbe siko Eastleigh, niko Germany. Huku kwote hao majamaa wameendelea, wako na magari kubwa kubwa than wazungu, yaani wameendelea kushinda wazungu wa Germany, eh? This is what I want, eh? One day tu nikam nisikie hii area yote ni ya Wakenya, ama hii area yote ni ya Waafrika, hii area yote ni ya wase kutoka East Africa. Hmm? Hmm? Ona vile wanapenda ndio wale pale wengine wanajenga nini, sijui kama wanajenga mavitu huko, hmm? So Wasomali ni Germany wameendelea kushinda sisi. Ukienda Frankfurt utawapata ndio. Kwanza Frankfurt imejaa Wasomali. Kinyozi ni ya Wasomali and then kuna hawa wa Eritrea, Egypt na Ethiopians wamejaa ni Frankfurt sana. I think huko ndo wamejaa sana than Stuttgart. Stuttgart watu utapata mostly ni West Africans, but in Frankfurt kumejaa nini Wasomali, kumejaa yani hawa watu ni wengi huko, unaenda tu unashangaa kwani uko Eastleigh ama uko wapi ama uko Somaliland, hmm? Buibui mpaka unafurahi unadhani kama uko Kenya, hmm? So hiyo nilikuwa nataka kuambia, hmm? We learn from Somalis. They love each other, they support each other. Mtu akifungua biz, hmm? Biz yake inaendelea juu ile kusapotiana. And then kuna beshte yangu aliniambia yeye akitaka kuanza biashara Germany alikopa beshte zake wote akapata almost half a million euro, akaanza nini, akanunua nyumba kwa mzee, akarenovate and then akaanza business ya nyama, eh? Ile kuuza halal meat. Sasa hiyo anaanga Stuttgart, ni beshte yangu sana. Akaniambia ingekuwa kama nini Mkenya and then uliza Kenyan community about kuchanga pesa, hawezi kuchangia. Wakenya uchanga tu saa zile umekufa, hmm? Saa zile mtu amekufia Germany, sasa anataka kupelekwa Kenya, atransportiwe Kenya mwili. Wakenya uchanga. Wakenya uchanga inapita hata €10,000. Wakenya hutoa pesa. Mwingine anatoa 50,000, mwingine 10,000, mwingine 100,000, mwingine 20,000, mwingine 40,000. Hii group inatoa tu pesa ngapi? Unapata saa zile umekufa ndio Wakenya wanakuchangia. But ukiwa hai unataka kuanza biashara, utasema ni competition. Hmm? But si wote, kuna wale good breed ya Kenyans wako huku ni wazuri. Ukitoa idea waambie nataka kuanza biz fulani, they will support you, they will come and buy from you, they will come give you advice, they will come, ana recommend friends, anakuja ananunua vitu kwako. But kuna wengine ni roho mbaya ile tu anakwambia I'm happy for you, but you happy for you my friend, happy for you ni wewe. So mpendane kama Somalia, nataka tu kuambia hivyo. So nipe mchongo mwanangu, like the video, comment, share, subscribe and I'll see you on the next one. Wacha nifike hapa place fulani hapa, nilikuwa naenda kwa bank naangalia vitu fulani and then nitakuona baadaye. Bye bye.